Afrika, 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 Afrika.
Bana, kama vile ambavyo unavyojua kwamba leo game ya Simba bana imefanya kutaradadi kwa watu wengi sana. Naona niko na mzee hapa. Wewe mzee wangu, mambo vipi?
Mambo fresh. Naitwa Saidi mzee wa Simba, popote Simba mguu wangu upo.
Simba popote mguu wako upo. South kule ulitimba kule mzee wangu.
Wapi?
South Africa kule ulienda kule.
South Africa ilikuwa ni, unajua sasa hivi kuna maradhi hao wanasema corona, lazima tupambane nayo. Kwa hiyo hapo wenyewe tungefika. Hapo tunaondoka na gari tu.
Umekula suti moja hatari hivi mzee wangu ya Kimsimbazi Msimbazi.
Suti nimeishona nikijua Afrika Kusini leo wanakuja, shughuli imeisha. Najua kwenye dakika 7 Simba inaongoza goli 3. Kwenye dakika 7 Simba inaongoza goli 3, mtu kafa hapa.
Dakika mswalie mtume mzee wangu.
Ndio ninachokuambia, dakika 7 mtu kafa ndani ya uwanja wa Mkapa.
Magoli yao umeona wapi mzee wangu?
Sio magoli imeona, sisi tumekesha usiku na mchana kuitizama soka zaidi na tumeiona na mtaalamu wangu mpaka hadi sasa hivi namwangaza hivi sijamuona, lakini yupo, haezi kutoka ndani ya uwanja. Mimi najua mpira wanasema pia mambo hayo hamna, lakini ataendelea kukuwepo ndani ya East Africa, haezi akakosekana hayo.
Mzee wangu, tumeambiwa kwamba Simba Sports Club ijiandae kisaikolojia kwa sababu ilikula goli 4 na ina mlima mzito sana kuweza kupandisha. Hii wewe unaitazamaje hii?
Labda kama unaisema Simba ijiandae kisaikolojia, labda majirani zetu wajiandae kisaikolojia kwa sababu hatujui wanaenda wapi. Kwa hiyo wao ndio zaidi wajiandae kisaikolojia, lakini sisi hatupo, hatuwezi tukajiandaa kisaikolojia kwenye mechi kama hii. Sisi tuna uhakika ukishaingia vita, mtu akishakuja nyumbani lazima ujiandae, uwe na silaha za kutosha kujikinga, asiondoke na mlango wako.
Tumeona mashabiki wa Kaizer Chiefs wapo wametinga jezi za Kaizer Chiefs afu wanaongea Kiswahili. Hao ni mashabiki wa Kaizer Chiefs kweli mzee wangu?
Hao sio wa Kaizer Chiefs sijui. Hawa tunaita utoporo upande wa pili, lakini hatujawakataa, tunawakaribisha kwa sababu hili ni soka, ili waijue Simba ipo kwenye ubora wake, haipambani na vitu vilivyokuwa legelege. Ingekuwa iko legelege leo huyu Mwafrika Kusini usingemuona hapa, lakini leo unaichungulia sura yake hapa. Wewe uone sisi tuko vizuri?
Mzee wangu, hizi tunavaaga shingoni, wewe imekuwaje mikononi?
Sio vipi navaga shingoni hizi?
Hizi
Wewe hujawahi kunitizama, mimi ni mtu wa soka. Hivi vitu lazima uvikute tu, ukivikosa hapa itakuwa ni adimu kwangu.
adimu kwako.
Yaani adimu, akiwezi kikatoka kitu mkononi. Hivi ukivikuta vyote hivi muda wote nimevitinga. Na mimi lazima nivitinge kwa sababu ukiangalia popote ninapoelekea nipo na Simba wangu. Nimezaliwa ndani ya Simba, nimemkuta mzazi wangu ndani ya Simba, mimi nitafia ndani ya Simba. Lakini utoporo mimi ninawaonea huruma. Nawaonea huruma kwa sababu kama leo huku uwanjani hawatoki, kwa sababu mimi na uhakika dakika 7 mtu kafa hapa. Dakika 7 mtu kafa 3. Sasa hebu jiulize kama ndani ya dakika 7 mimi kama leo mechi sijashinda, pikipiki yangu iko pale, haitaenda nyumbani leo kwa sababu sijui nitapitia njia gani, lakini na uhakika leo kwa maandalizi niliyojiandaa usiku na mchana, mechi hii tunashinda. Kikubwa ni mapambano, vita ni vita mura.
Mzee wangu, kichwani huku kuna vitu kunaambiwa hapa. Huku kichwani kuna vitu ambavyo vinafanya Simba kutaradadi leo.
Kuna vitu gani? Sisi uwanjani huku tunavyokuambiaje, huyu Afrika Kusini kaja hapa. Hao wenzetu wanaopiga kelele walishai kumleta hapa, watupe historia ya Afrika Kusini kaandaa kombe la dunia, walishai kumleta zaidi ya Simba kumleta hapa. Sasa Simba ndio ina kifua na kinatisha.
Bwana, shukrani mzee wangu.
Kikubwa tunamuombea mama yetu, rais wetu, kikubwa atupambanie kama hivi katuletea Afrika Kusini imekuja hapa, tunamshukuru.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Sio nasema inawapeleka pia na watu wengine.
Haiwapeleki wengine, wengine wanajipeleka wao wenyewe.
Wanajipeleka wao wenyewe.
Wenyewe.
Mna uwezo wenyewe kwenda wenyewe.
Hiyo kama msimu huu.
Kweli kabisa.
Ndio kweli kabisa.
Mzee wangu, mimi nataka game ikiisha nikutafute. Nipe ahadi ya wachezaji ambao leo unahisi kwamba watakuja kuiangusha Simba.
Kuiangusha Simba. Mfano amemwanzisha Morrison, Morrison anatakiwa aanze benchi asome mechi ili aje abadilishe matokeo, lakini leo kaanza.
Mwingine?
Haya, Mgalo huyu leo Boko ameanza.
Boko naye hataki kuwepo uwanjani leo.
Sio hataki kuwepo uwanjani. Itakiwa ingie kipindi cha pili, akae benchi awasome, aje awamalize moja kwa moja watu. Lakini wao ndio wamewaanzisha.
Bana, shukrani shabiki wa Kaizer Chiefs, lakini pia huyu bwana anaonekana ni upande wa pili. Upande wangu kushikilia hapa, nazungumza na mzee bwana. Mzee, heshima yako.
Safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzee wangu anataka kuonyesha upande uko wapi mzee wangu?
Mimi Msimbazi kama kawaida.
Wewe Msimbazi kama kawaida.
Ndio.
Leo tutegemee nini kutoka katika timu yako ya Msimbazi?
Leo tarehe 22 Jumamosi ya mwezi wa 5 2021 tunaenda kuandika historia nyingine katika East Africa, katika ligi ya mabingwa.
Ama zao ama zenu. Mmekuja na kauli mbiu nyingi sana, duo dai, wida.
Hii ya ama zao ama zenu inakupa nguvu gani ya kusema kwamba kweli nasema sisi ni ama zao ama za kwetu?
Hatujawahi kufeli kwa Mkapa. Hatujawahi kufeli kwa Mkapa. Na hiyo na kuhakikishia kwamba sio ushindi tu, kwamba tunatakiwa tufuzu kwenda nusu fainali.
Kwa ushindi wa mabao mangapi mzee wangu? Maana goli 4 ni mlima mrefu sana ule.
Watu watazimia hapo, watu waamini kitakachotokea. Kama sio 7-1,
Ah bwana wewe, taratibu mzee wangu.
nitafute
Nikutafute. Kama sio 7-1
6-0.
6-0.
Ndio.
Bwana shukrani mzee wangu, wahi uwanjani.
Haina shida.
Shukrani.
Tuma ili wasionekane wana roho mbaya, ninje niwakilishe Simba. Leo nimekuja kuisupport Simba kama jirani. Kama jirani, na namwombea Simba afunge, lakini mimi kama ramli niliyoshapiga shetani, Simba atafunga magoli haya mawili ambao ndio uwezo wangu unapoishia. Mengine anajua Mungu aliyotuumba na mimi shetani ikiwepo. Simba magoli yataanzia 1, 2 ambao ramli yangu inapoishia. Simba atafunga magoli mawili.
Magoli yanafungwa na nani mzee wangu? Mbona hujaamini hivyo?
Mimi nikitaja jina watakudondoka wote, siruhusiwi kutaja jina. Mimi na power kubwa. Kwanza mimi nimeumbwa kwa moto. Mimi ndo Lucifer. Nisikilize naongea kingine. Nataka nione nitoe onyo.
Na maana sio mzuri na watu mbona mashabiki kibao wa Kaizer Chiefs wamekuja kusupport.
Alikwambia mchezo wa leo sio mzuri nani?
Sisi tunaambiwa bwana Simba anapigwa goli 6 leo.
Kumbe mmeambiwa, si ndio? Endeleeni kuambiwa tu.
Wewe unategemea ushinde goli ngapi leo?
Kama 5 hivi yani.
Kama 5. Mbona una uhakika sasa kama yani leo?
Yaani 5 na kuendelea. Uhakika mimi nakosaje kwa mfano yani?
5 na kuendelea. Goli 5 zinapatikanaje?
Hey, zinapatikana tu, zitapatikanaje unafikiri? Kwani goli zinapatikanaje? Walivyopata wao 4 kwao ndio kama tulivyopata sisi, sawa?
Wachezaji gani ambao unawategemea leo watakutilia hizo goli 5 katika goli la Kaizer Chiefs?
Kwambiaje mchezaji yote wa Simba hata angechezajiwe tungefunga upo.
Hebu rejea kauli yako dada.
Nakwambiaje mchezaji yote wa Simba hata lingechezajiwe la Simba tu tunafunga leo.
Jiwe la Simba. Wewe unaitwa nani dadangu kwanza?
Mimi naitwa Tatu Mnali au Tatu Mnaija wa TZ.
Mimi bwana nataka game ikiisha tutafutane nikupe zawadi yako baada ya huo ushindi.
Hapo hapo.
Mimi nimekuahidi, naona ni nini?
Ni kweli nini? Mimi ndo nakwambia nashinda.
Unashinda. Bwana vichwa mtatoka vichwa chini humu ndani.
Nani kakwambia habari hizo wewe?
Vichwa chini mtatoka humu ndani.
Angalie babu.
Bwana shukrani bwana.
Sisi poa poa.
Poa. Na bwana watu wamejiamini sana kwamba leo Simba anapindua meza. Sasa sisi tuendelee kusubiri tu kuweza kujua kwamba hiyo meza inapinduliwa vipi na kwa goli 5 na mpaka 6 anatuambia. Hivyo tu bwana, cheki na TechAfrica TV ili uweze kujua more updates zinazoendelea za kimichezo. Vipi mzee?
Wala mambo poa kabisa yani.
Kama kawa.
Bwana fresh kabisa, tuko poa sana kabisa.
Wewe unakwenda kama nani mzee wangu?
Bwana sisi ni raia wa South. Tumekuja kidogo hapa kupata taarifa kwamba timu yetu ipo hapa Tanzania inacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo raia wa South tupo wengi tu hapa tumejitokeza kuja kushangilia timu yetu. Najua itafanya vizuri hapa Tanzania.
Msauzi kutoka South Africa amekuja kushabikia Kaizer Chiefs, au sio bwana?
Ndio.
Leo unategemea ushindi wa goli ngapi? Maana mpaka kuashiria umevaa kuanzia kwenye kiatu mpaka kufika kwenye juu hapa umetisha ki Kaizer Chiefs. Goli ngapi unategemea Kaizer Chiefs?
Bwana sisi bwana ni ndugu zetu, najua hata kama ndio walikuja kwetu tuliwapiga goli 4, lakini kwa kwao sisi hapa Tanzania naona sisi tupata goli 3 tu, tunashukuru Mungu itatusaidia sisi kusonga mbele.
Watu wanasema bwana wewe umevaa Kaizer Chiefs lakini wewe ni Yanga bwana. Hii ikoje mzee wangu?
Sio kweli, hizo ni fikira zao wao kama wao wanaosema kwamba mimi ni Yanga, lakini mimi ni Msauzi, lakini naishi hapa Tanzania. Kwa hiyo nimesikia furaha sana kuja kuiona timu yangu, sikia kwamba imekuja hapa Tanzania, na leo ndio maana nimekuja kuungana nao hapa kuja kuwapa support. Hata hivyo hapo ndugu zangu na wengine wapo, baadaye tutakutana huko ndani, mtatuona pale juu jukwani pale kwenye mzunguko pale, raia wa South. Ila kwa jina naitwa Jonas South hapa.
Jonas Msauzi, hebu tuambie unatarajia leo goli 3 unavyodai kwamba, lakini pia Simba wanaonekana kwamba wana mlima mzito unavyodai, lakini wao wamesema kwamba ni ama zao ama zenu, wanachukua ushindi na kuweza kuivuka hii ambayo mmewawekea wigo mzito sana. Hebu kwa wewe unavyofikiria kiufundi itakuwaje katika siku ya leo?
Mimi kwa mechi ya leo ninachowaombea ndio wale ndugu zetu, yaani wale wasisubutu kufunguka, na wao wanataka ni matokeo. Endapo kama watafunga kwenda mbele, sisi tunaga mpira wa kulemba. Sisi counter attack tu mbele, tunatupia katikati kama kawaida. Mpira wa vichwa si ndio jadi yetu. Tunagonga kama kawaida mpira wa vichwa huko nyavuni. Tunaomba lakini wasifunguke. Kama endapo kama watafunga kutafuta matokeo, unajua wameumia. Ndio maana wanasema kwamba usimfukuze mwizi kama mlango wako mwenyewe hujauangalia. Kwanza angalia mlango wako, je, umefunga? Alafu ndio mfukuze mwizi.
Kwamba usikimbie
Usimkimbize mwizi wakati mlango wako mwenyewe hujauangalia kama umefunga au hujafunga. Kwa sababu ukiacha wazi unamkimbiza mwizi, mwizi hayuko peke yake, unamkimbiza mwizi, mwingine anaingia huko ndani, anachukua vitu anatembea. Ndio wala nakwambia waangalie wandapo wanapofunguka. Je, nyuma huko je, kwako salama?
Leo unategemea ushindi wa goli 3 na kuweza kudidimiza Simba. Hebu tuambie wachezaji ambao unategemea leo katika timu yako ya Kaizer Chiefs wanaweza kupatia ushindi wa magoli hayo.
Wao mimi hiyo swali nikasema kwa sababu nikaanza nikasema hapa sasa hivi wataanza kuchukua nini kumwekea kile kikundi, wakafika mahali wakaanza kumjadili huko nje. Sisi hatutasema wao wenyewe wanamjua walioumiza kule South ni nani. Ila ndio tunachosema. Sisi hatuna mengi ya kuongea. Sisi mambo yetu si kimya kimya. Najua sisi leo hata acheze mpira vipi wale jamaa hawezi wakatoka hapa wa Tanzania. Hawa nini Simba Sports. Sisi tunajua timu yetu ya South mpaka sasa hivi ndio wale ndio mabingwa na wazidi kusonga mbele.
Finali wanafika kabisa South.
Yaani finali sisi hatuna wasiwasi. Finali leo tunafika kwa sababu sisi mpira tunacheza leo, wao kama hivyo wanasemaga, tunasikia Tanzania hapa wanasemaga Simba Sports sababu wanacheza mpira wa biliani. Sisi tunajua wao waendelee kucheza mpira wa biliani. Kwa hiyo walikuja kule South kwetu kule kwetu walicheza mpira wa biliani kama wanaosema wao.
Wanasema walipiga pila baga, pila baga.
Sasa mpira baga, mpira matokeo bwana. Ndio kama hivyo, wamecheza mpira baga, si kama kawaida yetu. Wakacheza tukachukua, si kama kawaida yetu mbele, tupo nyavuni.
Bana, shukrani bwana Yona Msauzi, kila la heri katika timu yako leo, upate ushindi mwema. Mungu akujalieni bwana.
Bwana mimi nashukuru sana bwana, karibu sana raia wa South hapa ni wa Tanzania, lakini nyumbani zaidi ukitaka kulipata njoo kule sehemu moja inaitwa Ifakara kule Morogoro, kule wapo kule wabibi wazee nini wale wazee wetu sasa.
Wangu yani kuanzia chini mpaka juu umekula Msimbazi. Leo una jeuri gani mzee wetu?
Jeuri nayo kwa Mkapa.
Goli ngapi?
Jeuri nayo kwa Mkapa, nitampiga huyu, nitampiga tano.
5.
Nitampiga tano.
Mashabiki wa Simba wamekuwa na jeuri sana leo, goli 5 mbona nyingi sana hizo?
Hatuna wasiwasi. Kwa mganga wetu shida tuko vizuri sana.
Zimeonekana wapi hizo goli 5?
Hizo zimeonekana sehemu tofauti tofauti, zimeonekana Sumbawanga, zimeonekana Sumbawanga, zikaja huku wapi huku? Huku kwa mzee nani huyu? Mzee nani huyu bwana mwita huyu?
Nani mzee huyo?
Mzee nani limetoka kwa jina lake, lakini goli tano zipo shehe wangu.
Zimeonekana sehemu ngapi goli 5? Zimeonekana sehemu ngapi?
Tano. Goli tano sasa zimeonekana sehemu mbili.
Sumbawanga na wapi?
Sumbawanga tuseme zimeonekana zingine wapi huku Dodoma ndani ndani huko.
Dodoma ndani ndani.
Kuna msemo sema jina lake limenitoka, lakini tano zipo, tusiwe na wasiwasi.
Kama wachezaji gani ambao unajua kabisa leo wale pale tutachungulia na wanatokea goli 5?
Leo tunachukua goli 5.
Nani mchezaji huyu yani mwenye jeuri hiyo?
Kwa wachezaji wa Simba kupiga goli 5 wapo wengi. Kwanza nikianza na kuja Chama mwenyewe anatupia, au si bwana? Nikiacha mwenyewe yuko bwana mkubwa MK14, au si bwana atatupia. Kwa hiyo wapo watakaotupia pale na wengine wapo wengine wapo wengi. Umeona bwana? Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Tumekuja kwa wingi tuje kuiangalia timu yetu. Hatujalishi matokeo tunapata ugenini, tunataka tuangalie matokeo ya nyumbani.
Leo lakini pia mna simanzi bwana, msemaji wenu pia amepata msiba na hatakuwepo uwanjani. Morali hii mnaitazama vipi kama yeye ndio mhamasishaji mkubwa kwenu?
Hii ni kazi ya Mungu, kwa sababu tendo la msiba ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunagawana majukumu, yeye ataendelea kule na sisi tutaendelea huku, basi tutakapomaliza tutaenda kuungana naye.
Bana, shukrani sana. Naona mkono umenyosha 5. Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo bwana.
Hatuna pressure.
Pressure hamna.
Tano ziko tano, hatuna wasiwasi, tumejiandaa vizuri sana.
Bana, huyo anaitwa Zidane bwana, Zinedine Zidane Zizou kama unavyomuona kwenye muonekano wake. Bana, waambie neno la mwisho washabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga neno la mwisho kwamba anasema katika uwanja huu wametutia shoti, wametuogopa sana. Lakini tarehe bado ipo. Mwezi wa 7 tarehe 3 tutakutana tena. Kivumbi kitatimka. Nawaambia hawatotoka katika uwanja huu kabisa kabisa.
kabisa Bana, shukrani sana.
Haina taabu ndugu yangu.
Pamoja.
Haina shida.
Afrika,